Shule nyingi. Akizungumza katika shule ya upili ya mseto ya St Patrick's Makunga kwenye hafla ya kuikabidhi shule hiyo basi, Ferdinand amehoji kuwa mpango huu utasaidia kuainisha swala la ulipaji karo na kuleta uwazi kwa kuonyesha idadi ya karo ambayo kila shule imepokea ili kurahisisha kupangia karo hiyo.
Ambao mnasikia
Mbunge huyu amefichua kuwa lengo kuu pia ni kuzuia ufisadi ambao umekuwa ukitekelezwa na walimu wakuu wengi katika shule mbalimbali.
Rais vile amesema e-citizen ni kwa sababu ya ufisadi, na hiyo ni kulipa, kwa sababu utakuwa registered na ukuwa unapeleka pesa yako through the e-citizen. Sasa mwalimu hata sasa kama nini, you be accounted for. Hiyo pesa ambayo tumepesa tumelipa through e-citizen itasaidia kuweka record straight.
Kwa wazazi wapendwa, ningewauliza wacheni tuchunge watoto wetu, tuweke watoto wetu karibu. Kusikue ati iko boy child. Unajua kuna hii organization zinasema boy child, girl child, eh? Lakini wacheni tuchunge watoto. Kila mimi kwa macho yangu, kila mtoto ni nini, they are all equals. Kwa hivyo tuchunge watoto wetu.